Mtume sallallahu amesema katika hadithi, malmalu wal ahlun illa wadai, hazikuwa mali, mke, watoto, mashamba, magari, maofisi, vyeo, illa wadai, ni AMANA tu. Fala budda yauma an turadda alwadai ila ahlihi, iko siku moja AMANA itarudi kwa mwenye. Mungu atakwenda kukuuliza, alikupa cheo, cheo kimekusaidia nini kuhusu dini yako? Alikupa mali, mali zimekusaidia nini kuhusu dini yako? Alikupa si afya, afya imekusaidia nini kuhusu dini yako? Alikupa mke, mke amekusaidia nini kumcha Mungu? Alikupa watoto, watoto walikuwa faida gani kwa Mungu? Kwa sababu mwanadamu, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, yachukue Mungu aliyokupa kuipata akhera. Sasa usifike pale ukajiona mimi ni tajiri, hizi ni hela zako. Kama hautopata pepo, wewe utakuwa ni mjinga. Utakuwa ni mjinga, una pesa hukupata pepo. Fanya biashara mzuri hukupata pepo. Faida yake ilikuwa ni nini? Akasema wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako dogo la dunia. Wahsin kama ahsana Allahu ilaika, ufanye vizuri kama Mungu alivyokufanyia vizuri. Wallahi leo ni 2019, inawezekana kabisa 2015 hiyo hali haikuwa hali yako, imebadilika. Mtu alikuwa hajui kuendesha pikipiki, lakini kakaa kafikiri, akamwambia nitafute pikipiki nijifunze, kajifunza, kapata ajira, leo anapata riziki ya watoto wake. Huyo hajui kama Mungu amemneemesha. Hiyo ni neema Mungu amekupa, umepata sehemu ya kupatia riziki yako. Inakusaidia vipi neema hiyo kupata pepo? Haya, hakuna atakayekutoa hapo ulipo bila wewe mwenyewe kukaa chini ukafikiri. Na ndugu zangu, hakuna katika vitu vilivyotupa taabu sisi neema mbili hizi, asiha wal faragh, afya na muda, tunajipunja sisi wenyewe. Mtu hataki kupata muda wa kufikiria, Mungu wangu mimi nimemfanyia nini? Leo nikifika mbele ya Allah naweza kusema nini mimi? Allah kaniuliza, nilikupa umri wewe, umekufa na miaka 40 au 60, 80, umefanya nini? Nilikupa elimu, elimu yako imefanya kazi gani? Nilikupa utajiri, utajiri umekusaidia nini? Nilikupa cheo, cheo kimekusaidia nini? Ni lazima mtu akipata muda wa kujiuliza hili, ndipo atakapopata muda wa kuona hii pesa yangu nimpe Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.